Alexander TV for professional update.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Ebane, kama kawaida yetu tumezamia tena kwa Fighter King of Judah ambaye anapatikana pale nchini Marekani katika jimbo la Montana. Inakuwaje bosi wangu?
Shwari blaza, mishe vipi?
Mishe imekaa labda za huko.
Da, vizuri tu blaza, kidogo namshukuru Mungu.
Leo umetisha kwenye kitambaa leo. Sijui ni kitambaa nini?
Yeah. Hamna, ni hichi kiboroboro hichi hapa, hichi kitu cha maunyama.
Yeah. Ah, maunyama sana mwanangu, umetokelezea ile noma. Umedamshi.
Asante blaza.
Oh yeah, Fighter abadiliki.
Mm?
Asili ya mafanikio ni nini bro? Fighter anakuwa yule yule anaitisha sana.
Kubadilika? Eh, si ni unyama vile vile blaza. Kasoro tu tumebadili location.
Location tu, unyama pale pale.
Eh, unyama ule ule.
Oh yeah. Sawa sawa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV tunapiga story na Fighter King of Judah. Ebane, kama unavyojua siku zilizopita Fighter alikuwa kwenye promotion kali ya kazi yake mpya ambayo video yake ilitarajiwa kutoka leo tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2023.
Yeah.
Kazi yake ambayo ni collaboration na Brother P Boy Striker. Kazi inaitwa Niue kama sijakosea.
Yeah, ndo yenyewe.
Okay, lakini tumeona nimejaribu hapa kupitia pitia, nimejaribu kupitia pitia kwenye YouTube,
Mm.
nimejaribu kupitia kwenye YouTube hapa nikawa nimegundua kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, na pia nikaangalia kuna posti ambayo umeiachia ya kuomba radhi kwa mashabiki ukisema kuwa kuna video yako ambayo imefutwa, video yako ambayo ilikuwa ni mpya ambayo umefanya na Brother P.
Mm.
So kwanza tunataka kuelewa shida ilikuwa ni nini hasa, au huo mchongo ulikuwa umekaaje bosi?
Ndio. So mimi naweza nikasema kwamba video yangu imetoka copyright YouTube.
Oh yeah.
Ya jamaa, kuna jamaa ambaye anaitwa Tizo Touch, ni producer ambaye anatengeneza beat.
Yeah.
So ameitoa nyimbo yangu copyright kwa sababu ya beat. Ametoa nyimbo zangu mbili YouTube,
Oh. Yeah.
ikiwemo ile nyimbo ya Niue na nyimbo ya Siri Nje zimetolewa.
Na siri nje.
Ya ni nyimbo mbili ambazo amezitoa kule YouTube. Kwa hiyo sasa hivi kwenye channel yangu ukitafuta hizo nyimbo huwezi kuzipata.
Oops. Oh yeah. Hapa najaribu kupitia pitia kabisa hazionekani kama unaona kwenye screen yako hapo.
Ya, ndiyo kabisa. Mm.
Yeah. Naona hapa hazipo kabisa. Lakini kuna channel fulani ambayo nilijaribu kupitia pitia.
Yeah.
Kuna mshikaji anaitwa, ngoja nicheki hapa, kuna mshikaji anaitwa nani tena?
Mm.
Inaonekana kazi yako ya Niue inaonekana kwenye channel yake pale. Anaitwa nani? Nimejaribu kuipitia hapa nikakuta kazi ile pale bado ipo kwenye channel yake. Inaitwa FIFA Mobile.
Mm.
FIFA Mobile kwenye channel ya FIFA Mobile.
Ndo ka upload nyimbo ya nani ya Niue.
Okay, unaweza ukaangalia kwenye nani yako hapo kwenye screen yako. Sijui kama unaiona screen yangu.
Ya ndio naona.
Okay? Cheki kwanza kitu hapa.
Mm.
Alafu inaandikwaje? FIFA Mobile Fighter Fit People. Okay? Yeah.
Ya.
Utakuta kazi yako bado inaonekana still hapa, ina miezi miwili na ina views 154. Sijui kama unaiona.
Ndio nimeiona.
Ya ko still unajikuta audio yako bado inapatikana kwenye hii channel. So tunajiuliza kuna vitu gani ambavyo havijakaa sawa kwa upande wako, au unaweza ukazungumziaje Mchakato mzima huu hapa.
Mm. Mimi kuhusiana na huyo jamaa ambaye amepost hiyo audio, kwanza unajua hapa kambini tushakuwa, tuseme tu kambini kushakuwa hiyo hali sana, na watu wa Marekani wanafanya hivyo vitu. Unakuta unaweza ukaposti audio yako alafu mtu mwingine anaidownload na anaipandisha moja kwa moja kwenye channel yake.
Oh yeah. Yeah.
Hiyo hapo inawezekana sana, inafanyika sana kwa vijana wa huku Marekani. Kwa hiyo issue mimi nilikuwa sijui na nilikuwa sijafuatilia hilo issue kujua kwamba audio yangu bado inaishi kwenye channel ya mtu mwingine.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hapo mimi nilikuwa sijajua, ndio kujua sasa muda huu.
Yeah, cause nilijaribu kufanya utafiti baada ya kuona tetesi za kazi yako kufutwa, nikawa nimegundua hiyo audio bado imekaa kwenye channel hapa. So kwanza kwa upande wako ulipokeaje kwanza hiyo taarifa ya YouTube? Cause nadhani walikutumia email ya kuashiria kuwa kuna copyright claim ambayo inakuja kupitia kazi yako mpya ambayo ni Huwe na People Striker. So ulipokeaje hiyo taarifa?
Da bro, mimi kiukweli mimi nilihuzunika sana na ni kitu ambacho hakijawahi kunitokea toka nianze kufanya kazi.
Oh yeah.
Na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika kazi yangu ya muziki toka nikaanza kuimba, kwa sababu nilianza kuimba haijawahi kunitokea copyright kama hii ambayo imenitokea leo, kwa sababu yani kwanza tuseme ni kitu ambacho kimeniumiza sana na iliniumiza sana roho, kwa sababu ni kitu ambacho mimi sijazoea.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani nilistua sana mpaka sasa hivi bro, mimi naongea na wewe lakini roho inaniuma sana, najisikia stress zipo kichwani kibao. Kwa hiyo ndio nikasema ndo hivyo tu.
Pole sana. Oh yeah. So ulijaribu kufanya mawasiliano na yule mshikaji ambaye of course amelalama kuwa umekopi beat yake, sijui kama kwa sababu nadhani kutakuwa kuna contact, sijui umefanya mawasiliano naye kwa ajili ya kurudisha ile video au vipi?
Yeah. Ya jamaa nimechukua namba yake kwa sababu kwenye email yake, kwenye nani, kwenye YouTube yake ukisearch vizuri utakuta ameweka contact zake zipo kule.
Yeah.
Nilichukua namba zake nikaona sitompigia, nikamtumia Director Spy kwa sababu ni watu wa TZ, unajua akiona namba tena ya Marekani vishawishi vinakuwa ni vingi.
Yeah.
Kwa nikawa nimemtumia Director Spy akawa ameongea naye, akaongea naye vingi tu, lakini jamaa amedai kwamba hawezi kurudisha kazi YouTube ingawa hajapewa mkwanja.
Yeah.
Kwa tulijaribu kuongea naye akatupiga kiasi cha hela, mpaka sasa hivi ndo bado tunajaji sisi wenyewe hapa tunapataje hiyo hela kwa ajili ya kumrudishia jamaa arudishe hizo kazi YouTube.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, nadhani ina maana kwa upande wa video pia ya Senyorita, umesema Senyorita au Siri Nje? Siri Nje kama hujakosea.
Yeah.
Ina maana amegusa pia kwa upande wa video.
Ya, kwa sababu siri nje ukiangalia audio bado ipo, ila ametoa video. Ila ni uwe ndo katoa vyote, katoa audio, katoa na video moja kwa moja, yani vyote katoa.
So kwenye email wamekuandikia ni copyright claim au copyright strike?
Ni copyright. Hiyo nyingine, hiyo ambayo umesema ya pili, si unajua Kiingereza kigumu.
Oh yeah. Strike.
Hiyo hapo ndo ya
Oh yeah.
ndo yani katoa hivyo kabisa mpaka ukigusa link ambayo nimekutumia watakuonyesha kule na majina yake kabisa.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Okay, poa. Pia upande wa bosi anazungumziaje hiyo hapo? I mean Chenko.
Ya mimi kwa sababu jambo kama hilo likinitokea mimi siwezi nikatoa maamuzi peke yangu.
Chenko Mikwanja yule. Yeah.
Nilimpigia simu, maana mtu wa kwanza mimi kuwasiliana naye alikuwa ni Spy, ndio ambaye nilianza kuwasiliana naye, maana Blaza Chenko alikuwa yupo online.
Yeah.
Nikampigia Spy simu nikamwambia Blaza, ona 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 jambo, tukataka kufanya jambo la kuharakisha ili mashabiki wasipoteze ile mood ya video.
Okay. Yeah, video, yes.
Ya tukataka tumpigie producer ambao alimix ile ngoma ajaribu kugonga beat ya haraka sana, achukue zile vocal azipange, amtumie director Spy aunge moja kwa moja apandishe video. Ikawa imeshindikana, producer na mwenyewe akasema kwamba data yani mimi kuja huko Marekani akavuta.
Oh yeah. Ashafuta.
Ya akawa amevuta, nikawa nimeishiwa, nikaona bora nipigie kwanza Blaza.
Oho.
Tukawasiliana na yule jamaa ambaye amezitoa zile copyright, nikampigia Blaza Chenko. Blaza Chenko akasema kwamba wametuomba shilingi ngapi, tukamwambia kiasi cha pesa ambacho ametuomba, afu ni hela ndefu sana.
Ndefu.
Tunakuja kuangalia hela na kazi, kwanza kazi zenyewe zimegharimu hela kubwa sana, kama siri nje imegharimu hela kubwa, hiyo ni uwe na yenyewe imegharimu hela kubwa. Tunakuja kujikuta tumepoteza kiwango cha hela, yani kwenye mambo ambayo hatuyapati picha. Kwa hiyo tukaangalia bora tu tuharibu hizo hela tena turudishe zile video. Kwa hiyo ndo bado tupo kwenye mchakato, nikidhani Mungu akisaidia hizo hela zikipatikana, basi video zinaweza zikarudi, na kama wakiona ukimya umezidi sana, yani wajue ina maana hela imetusumbua, lakini na imani tu kitu kitakuwa vizuri, video zitarudi.
Oh yeah, I say pole sana.
Yeah, okay brother, nishapoa.
Okay, poa poa. Nadhani kwa upande wako unapozungumzia kuwa ina maana inaashiria kuwa kiasi ambacho wanakiomba ni bora kulipa kile kiasi kuliko kupoteza video. Do you mean labda video imegharimu sana kuliko kiasi ambacho wanakiomba?
Ya, unajua mimi sitaki kuzipoteza zile video kwa sababu ya hicho kiasi cha hela ambacho wanakiomba hapa.
Yeah.
Kiasi cha pesa kipo chini lakini ni kubwa, ni kikubwa ila kipo chini ya kiasi cha gharama za video.
Oh yeah. Mhm.
Kama tukija kuangalia gharama ya video ya Siri Nje ni hela ni video ambayo imefika hata kwenye M moja na hela zingine za kuendelea.
Na uchafu.
Hivyo hivyo ni uwe na yenyewe imefika kwenye M moja na hela zingine za kuendelea. Kwa pesa ambayo ameiomba kurudisha zile video inakaribia kufika M moja ila haijafika. Zile video mbili zote kwa pamoja. Kwa tunakuja kuangalia kitu cha 800,000 kisitufanye tupoteze vitu vya milioni 2 na kwa hapana.
Oh. Okay.
Ya, kwa tutapambana tu, Mungu akisaidia video zitarudi.
Sasa kwa upande wako, baada ya udadisi umegundua kuwa changamoto imetokea wapi hasa? Je, ni kwa producer au ni biti za kudownload?
Ya, changamoto imetokea kwa producer.
Okay.
Changamoto imetokea kwa producer kwa sababu maproducer wetu mara nyingi, mimi mara nyingi huwa na download beat. Na download beat naiandikia, naipeleka studio, tunafanya vocal, alafu yule producer ana copy ile, yani ya anachanganya ile beat, yani isiendani na ile beat ambayo nimedownload.
Okay. Anaichanganya changanya. Mm.
Kwa nikawa nimefikiri kwamba maproducer ambao niliwapa zile kazi wazifanye, maana ni source na to say WhatsApp ndo ametengeneza zile kazi.
Okay. Yeah. Okay.
Nikafikiri labda waliwahi kutoa zile copyright wakaingiza mambo yao mengine mengine kule, mimi nikawa nimefikiri labda ni hivyo. Sasa kumbe sio. Unaona?
Mhm.
Mimi nilikuja kufikiria mbona kazi audio ilikaa kule, jamaa kustukia. Sasa video ndio imekuja kuingia, kastukia video ikampatia moja kwa moja content na Siri Nje, kumbe na yenyewe ilikuwa ni vile vile.
Yeah.
Maana na si beat ya Siri Nje na yenyewe imetoka kwake.
Mhm.
Akawa amechukua vyote moja kwa moja na akavifuta.
Da.
Mpaka sasa hivi ndo nipo mikono wazi hapa hivi blaza, mimi mwenyewe nimeishiwa, nashindwa kuelewa kama nitafanya kitu gani kwa muda huu, mpaka bado nipo hapa hapa tu.
Oh. Yeah.
Alafu mashabiki lawama nyingi, sijui ushatukosea. Ni mimi hapa hivi naona message alafu si reply message ya mtu, naziona tu blaza.
Oh yeah. I say pole sana bro.
Ya, ndo kama hivi. Nishapoa blaza, yana no.
Okay. Poa poa, labda kuna chochote cha kushare na mashabiki zako kuhusiana na changamoto hii hapa ambayo umekumbwa nayo?
Ya, mimi cha kuambia mashabiki ni kwamba mimi wasubiri kati ya leo au kesho ngoma itapanda. Na wale kuna maana sio kila mmoja ambaye alibahatika kuona ngoma, maana ngoma ilikuwa bado na masaa mawili.
Yeah.
Kwa ambaye alikuwa hajabahatika kuona ngoma asubiri kati ya kesho ngoma inaweza ikawa online. Na ikishindikana basi mimi nitawatangazia kwamba ngoma imeshindikana kurudi. Basi tutazamia tu kazi zingine ambazo zipo, kazi bado ni nyingi, tutaendelea kuenjoy kwa pamoja. Ndio kama hivyo.
Oh yeah. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mi naitwa Professional Interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Ebane, kwa siku ya leo tumefanikiwa kupiga story na King of Judah Fighter ambaye anapatikana pale mchini Marekani, na tumezungumzia ishu ya ngoma yake ambayo amefanikiwa kuifanya na brother P-Boy Striker na kwenda kwa jina la Niue, ambayo imepata changamoto ya kufutwa YouTube na muhusika ambaye analalama kuwa Fighter amekopi biti yake. So kikubwa ni kwamba amepromise mashabiki tukae mkao wa kula, baada ya siku 2 tutapata majibu ambayo ni sahihi. Sina la ziada katika kupiga story na Fighter. Bye bye.
Okay.
Alexander TV for professional update.